Laana. Manake mpango wa Mungu ulikuwa ni mzuri juu ya huyo mwanadamu, lakini dhambi ilipoingia, ule uhalisia wa mwanadamu ukawa umeondoka. Maana yake thamani ya mwanadamu mbele za Mungu ikawa imepotea. Kile kitu cha thamani ambacho Mungu alikiweka ndani ya mwanadamu wakati wa uumbaji, kile kitu kilipotea. Na kile kitu kilipopotea, manake mwanadamu huyu akaanza kuishi kwenye mateso ya dhambi. Manake dhambi yake ikaanza kumtesa, dhambi yake ikaanza kumtafuna, dhambi yake ikaanza kumweka kwenye mahangaiko, dhambi yake ikamwondolea amani. Na ndio maana baada ya Adamu kutenda dhambi, Biblia inasema ya kwamba aliondoka akaenda kujificha baada ya Mungu, wakati Mungu anakuja kumtembelea pale bustanini.